Mbeya ni mashahidi. Mimi katika kipindi changu cha mwaka mmoja nimeshuhudia na nimeshiriki mambo mengi yanayofanywa na mbunge kwa juhudi zake binafsi, mambo ambayo hayajawahi kufanywa tangu Mbeya imezaliwa. Uongo kweli? Natanguliza kusema maneno haya nikiwa na maana, nyie vijana leo mnapata fursa ya kucheza, mnapata fursa ya kupata zawadi, mnapata fursa ya kupata jezi, lakini michezo ni ajira. Kiongozi wa mwenyekiti hapa alikuwa ananiambia kwamba zipo timu zinaangalia vipaji mlivyo navyo ili muweze kusonga mbele kwenye timu zetu kubwa. Tunayo bahati mkoa wa Mbeya sasa unapata timu kadhaa ambazo zitakuwa zinacheza ligi kuu. Kwa hiyo juhudi za mbunge, juhudi za chama cha mpira wa miguu, manake zinakwenda kutengeneza ajira kwenu. Dr. Tulia wewe. Sina maneno mengi ya kusema kwa sababu tunatakiwa tuendelee kuangalia soka, lakini kubwa kuliko yote tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu.
Kwa mwaka huu 2022 kidogo mashindano yameongeza idadi maana ya washiriki wa hivyo vilabu. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa na vilabu 33. Miaka nyuma tumezoea tunakuwa na vilabu 24, 25. Ila kwa mwaka huu tuna vilabu 20 na 33 na vyote vimeweza kupatiwa jezi, na baada ya mashindano hayo tutatoa zawadi. Na kiwango cha zawadi ambacho tunakitoa, jumla ya zawadi zote huwa ni milioni 6,700,000, lakini pia thamani ya jezi ambazo zinatolewa hapa ni milioni 5,500,000. Kwa ukijumlisha vyote tunakuwa kwenye around milioni 12.6 hivi, ambao ndo tunawekeza katika mchezo huu wa Tulia Trust Uyole Cup. Lengo la Tulia Trust kuwekeza kwenye mpira au kwenye vilabu hivi, kwanza tunaamini kwamba michezo ni sehemu ya ajira, ni mazoezi, ni undugu, ni ujamaa. Na sisi kama Tulia Trust tunawekeza kwa kasi kwa sababu tunatamani kuona vijana wana shughuli ya kufanya. Kama umekosa ajira kuajiliwa basi serikalini, utajiajiri wewe kwa nguvu zako kama hivi kucheza mpira. Na watu wengi wamekuwa wakitoka kwenda sehemu mbalimbali, hata vilabu vikubwa kama ligi, wanaenda kucheza ligi kubwa na timu kubwa za kitaifa kutokea hapa, kwa sababu hapa wanakuja watu kutoka timu mbalimbali, wanakuja kuangalia vipaji vya vijana wetu na wanachukua hapa, wanaenda kuwapeleka kwenye sehemu kubwa zaidi. Tuna mifano ya watu wengi ambao wametoka kwenye uwanja huu na uwanja mwingine tofauti tofauti, lakini ndani ya Tulia Trust Cup, na wamefika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama Tulia Trust tunatamani kuona kwamba vijana wengi wanakuwa na ajira na shughuli ya kufanya, lakini kwa namna nyingine tena tunasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kupata vipato, kwa sababu uwanja huu kinavyoanza mashindano kama haya kunakuwa na biashara mbalimbali, wamama wanafanya biashara, wakina baba wanafanya biashara, wakina kaka biashara ndogo ndogo, na wengi wanapata vipato. Kwa hiyo kuanzisha mashindano haya ni fursa kwa kila mtu ambaye anaweza kushiriki kwenye kucheza, lakini pia kwenye biashara ndogo ndogo, mwingine kwenye kitu chochote, watu wanajipatia kipato chao. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tunajaribu kuinua jamii kwa namna moja au nyingine.
Baada ya mashindano haya nimenong'onezwa na meneja wa Tulia, inakuja kubwa kuliko, inakuja kubwa kuliko. Nasema kubwa kuliko kwa sababu inakuja mashindano ya mkoa mzima.
Haya mashindano kwanza tunayachukulia kwa umuhimu sana, kwa kuwa una tukuzia vijana wetu, pia inatukusanyia watu wanaweza kufanya shughuli zao mbalimbali. Vile vile mimi kama Igawilo nimejiandaa vya kutosha, kwa sababu kwanza na historia ya kushika nafasi ya pili katika mashindano haya. Kwa hiyo safari nataka nifike mpaka fainali.